Mkuu wa wilaya ya Mjini Marina Joel Thomas amesema ameshangazwa na tabia ya baadhi ya wazazi kufumbia macho vitendo vya udhalilishaji wanavyofanyiwa watoto wao, mbali na kupata athari kubwa. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Ametoa kauli hiyo alipomtembelea mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 6 aliyefikishwa kituo cha mkono kwa mkono cha hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya uchunguzi baada ya kudaiwa kubakwa mara tatu na baba yake mdogo mwenye umri wa miaka 20 huko Mchangani, wilaya ya Kati Unguja. Bi Marina amesema si busara kuendelea kufumbiwa macho vitendo hivyo kwa sababu ya muhali na kushauri kuchukuliwa hatua kali za kisheria kwa aliyehusika, kwani haikubaliki katika jamii ya Zanzibar.
Huyu mtoto ametoka katika sheria ya Mchangani wilaya Kati, alichukulia hatua swala hili kwa sababu kijana si mara moja si mara mbili, hii ni mara ya tatu amemfanyia mtoto huyo, lakini hajamwingilia yeye, anamchezea, anamkashifu. Kwa hiyo ni kumkashifu mtoto, ina maana ni kosa kisheria.
Akielezea mkasa huo, mama mzazi wa mtoto huyo amesema mbali na mtoto wake kufanyiwa udhalilishaji huo mara kadhaa, familia ilifumbia macho bila ya kutoa ushirikiano wowote hadi alipopata msaada kwa wanaharakati wa masuala hayo.
Anatoka dukani namkuta analia, naambia umefanya nini? Sijafanya kitu mie. Umefanya nini? Kukaa kidogo dakika moja naona kishazimia, kanyoka sasa. Nikatoka nikamwita mkwe wangu, nikamwambia bamko njoo muone mwanangu, mbona mwanangu yuko hivi? Akasema huyu itakuwa naumwa huyu, basi mvalishe nguo tupeleke hospitali. Nikamvalisha nguo tukaenda hospitali. Kwenda hospitali nikamwambia mbona kuna kitu kafanya huyu? Akampima, mbona kuna kitu kafanya huyu? Basi itabidi mchukue mpeleke Dunga. Nikamwambia haya.
Afisa kutoka TAMWA Bi Grace Ngonyani alishiriki kumwokoa mtoto huyo. Amesema bado jamii inahitaji elimu kubwa katika kupambana na vitendo hivyo na kueleza namna hatua walizochukua kumnusuru mtoto huyo.
Tukapata daktari bingwa Dr. Marijani akapata kutusaidia, kwa yeye akafanya kwa mbinu zake akatupelekea kwa daktari, ambapo tulivyoenda tukamkuta daktari kule. Kwa hiyo akamshughulikia, lakini tukakaa baada ya muda tunasubiria majibu, na majibu yakawa yamekuja ni kwamba mtoto ameharibiwa kwa namna kwamba amechezewa chezewa sana mdomoni, apata michubuko, kamwagiwa uchafu hivyo, yani ni vitu ambavyo ukimwangalia hata mtoto mwenyewe kikweli ni hairidhishi, ni kwamba tu vile uwezi ukamuonyesha kwamba ni mtoto ni yule, lakini ukimwangalia mtoto mwenyewe afya yake kweli haiko vizuri.
Nikiripoti kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja ni Beatrice George wa ZBC.